Wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Na wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Wewe mwema, na wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Wewe mwema, wewe mwema, wewe mwema, hakuna kama wewe. Wewe mwema, na wewe mwema, wewe.
Haleluya, mtumishi wa Mungu, haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo. Hapa tupo ni Kiwira, katika wilaya ya Rungwe ama maarufu kama Tukuyu. Ni eneo ambalo kimsingi ni kijijini, sio mjini, na hata mazingira kama unavyoweza kuyaona ni miti tu imejaa huko, ni miti kote huko, lakini hapa yupo mtu ambaye ni mtu wa ibada, ni mtu ambaye anashiriki ibada za kikosi kazi cha Injili, ni mtu ambaye amekuwa akipata akili, akipata ufahamu, akipata maarifa kutoka kwenye ibada. Ana kanyumba kake kadogo tu kako hapa ambako amejenga jirani kabisa na eneo la kuabudia, na sio kwamba amejenga hapa, alikuwa na mji mahali pengine, lakini kwa ajili ya kutaka ukaribu wa eneo ambalo linampa akili, eneo ambalo linamwezesha kufanya ibada kirahisi, akahamia hapa na akajenga kanyumba haka, na kuonyesha tu kwamba anaweza kuwa na namna tofauti. Amekajenga kanyumba, ukiangalia juu paa lilivyopigwa ni kwa design yake tu kidogo, yaani kuna namna fulani alikuwa anatafuta kuonyesha utofauti, yote hii ikiwa ni maarifa ama akili ambayo huwa anaipata katika ibada. Lakini ninachokusudia kuzungumza hapa kwamba mara nyingi sana tumeamini kwamba kufanya vitu vya gharama kubwa ndio kuwa na akili, lakini kumbe kufanya vitu vya akili ni kufanya vitu kwa gharama ndogo ambavyo vingeweza kufanywa kwa gharama kubwa na kurahisisha namna ya watu kuishi. Hii ndio elimu ambayo sisi tunafundishwa na baba yetu Mbarikiwa, amekuwa akitufundisha hivyo. Na hapa ninataka kuzungumza kwa habari ya tenki la maji ambalo limetengenezwa kwa akili ya ibada. Hili nafikiri unaweza ukafikiri ni banda la kuku. Yaani ukiangalia hapa unaweza ukahisi kwamba pana banda la kuku au banda la mbuzi watakuwa wanalala hapo juu. Hapana, nataka nikwambie kuna akili tu fulani ambayo ilikuwa downloaded kutoka mahali fulani. Mama yetu alikuwa ni mtu ambaye anafuga samaki. Kwa hiyo kwa kufugafuga samaki alikuwa akitumia makaratasi, maturubai kuweka maji mle ndani na samaki wanaishi. Ndugu akapata akili ya kutengeneza tenki. Sasa mimi ninachoomba, hebu msikilize amefanyaje na imekuwaje kwaje hata ikawa hivi.
Sababu kubwa sana ya kutupa akili na maarifa. Unajua ni kweli kama alivyotangulia mtumishi wa Mungu hapa kuzungumzia swala la kwamba wokovu umekuwa ni akili sana kwetu. Hili ni tenki ambalo mimi nilijifunza kutokana na mazingira ambayo niliyakuta Mbeya. Ni tenki ambayo niliona mama mabwawa yake ambayo ametengeneza kwa namna ya kunania bomba. Mvua zikinyesha ninagata pale. Hii gati navuna maji yote na yajaza mkoa, watu wote wanapata huduma kupitia tenki. Na mimi namshukuru Mungu, baada ya muda kidogo hapa nilikuwa sijafunga ndani mwangu. Sasa juzi nilipokuwa nimefunga, saizi naona wepesi tu, yani kwamba wokovu umekuwa sababu ya akili sana. Hili ni mpira, njoo tutazame. Huu ni mpira ambao unaelekea chumbani kwangu. Nikaona haitoshi, huko watu wao wanachota. Nikaona niweke na mimi hapa iwe jirani kidogo, hata wakati wa kuoshea vyombo. Ili ninavyoosha vyombo naje napata maji kiurahisi hapa, nisiende kuning'iniza nani ndoo mikononi. Huu ni mpira umepita hapa. Japo mtu kuona sio rahisi, nimeufikia kwa namna fulani. Umepita, njoo njoo njoo. Huku umekuja umepitia hapa.